Yo, mambo vipi? Washikaji wote na washabiki wa ati na uchoraji. Yeah. Nimeona maendeleo ya kazi za sanaa ambazo zinaendelea Zanzibar. Yeah. Ukuaji wa mashindano ya uchoraji yamekuwa mingi na upinzani mwingi. Pia ni hatua fulani imefika hivyo, ni vizuri zaidi kwa sababu ni muhimu katika kazi zetu. Bila ushindani itakuwa hakuna sanaa. Ushanisoma eh? Yeah. Na nimeona sasa vikundi tofauti vinafanya maonesho, kuonesha kazi za ati. Yeah. Vizuri sana, hata na bei vile vile zimekuwa tofauti tofauti na kipindi cha nyuma hicho. Painting huwezi kupata kwa bei ndogo, sasa hivi ni bei inaridhisha, ni vizuri zaidi, ni hatua nzuri pia. Ile sasa ningekuwa na mawazo, ikiwa kama mnataka kufanya maonesho vile, ingekuwa kama mnatafuta kama shooting camera, na mnachukua shooting, alafu mnatafuta na YouTube, mnafungua na YouTube, alafu mnakuwa mnatia zile habari zile za maonesho zile matokeo ya sanaa, ushafahamu, ili iweze kwenda mbele zaidi sanaa na iweze kujulikana Zanzibar kama kuna sanaa ya aina gani na wachoraji wa aina gani, kwa sababu ni kujitangaza zaidi katika mitandao ni ndo mambo ya kisasa, hasa hususan na biashara zetu hizi, kwa sababu tunategemea sana watalii na watu wengine ambao wanaijua sanaa. Kwa sababu ni hata mgeni akitaka kujua Zanzibar art, akienda katika Google au YouTube, akifungua akiandika, inakuja matokeo yale, tofauti na atapopata tabu kumtafuta msanii au kutafuta sanaa Zanzibar. Lakini mkiweka kama hivyo inakuwa ni rahisi, ambayo ni mara moja mtu kujulikana, afu anaelezea jinsi ya background yake ile, ameanza sanaa wapi, amefikia wapi, shafahamu. Hiyo ni nzuri zaidi. Na vile vile sitoshe, hasa katika uchoraji sasa hivi inabidi bei zimekuwa nzuri, inabidi na tuzingatie zaidi ni frame material, ambayo material yale frame, canvas, rangi zitumike za uhakika, painting ishibe stroke zile za rangi, shafahamu, kwa sababu tayari ni kujitangaza. Sababu nimeona kuna ushindani sasa hivi vikundi vingi kama cha wauza, cha waviaza, Gagzi. Ni vizuri zaidi vile mmefungua vikundi kama hivyo, lakini nyote najua ni wamoja, ushafahamu, nyote ni wamoja, ni vizuri. Lakini sasa ile mngekuwa mna hata kama vikundi vyote viko tofauti, labda kila moja na jina lake, lakini mngeka kama tamasha hivi, kama kila mwisho wa mwaka au baada ya miezi fulani mnaweka tamasha la uchoraji kama ndani ya Ngome Kongwe vile au nje ya Forodhani, lakini kipindi kile cha watalii, ila tena watalii mnawekea easel vile vile, wanakuwa wanachora na wao, shafahamu, wanaenjoy pia na wao wanazidi kuijua sanaa ya Zanzibar, kwa sababu ukiangalia sanaa ya Zanzibar hata katika Google, ukienda ku Google, ukienda kutafuta katika Zanzibar art, unakuta tinga tinga, Masai mpaka hii leo. Inanishangaa sana mpaka hii leo. Lakini sasa mkiwa kama mko makini na nataka kukuza sanaa yetu, inabidi lazima iondoshwe ile tinga tinga katika Google. Ukiandika Zanzibar art ijulikane kama ni sanaa ya Zanzibar. Shanisoma eh? Hata mgeni anaweza akaoda labda kazi kupitia katika hiyo mitandao, wakati mwenyewe upo huko Zanzibar, lakini mgeni yuko mbali, lakini anajua bana, nataka kazi hii hapa, anajua vipi na wasilani naye. Natumai wapo watu wengine wameweka katika Google zao, katika mitandao tofauti tofauti kujitangaza kazi zao, shafahamu.
Lakini sio wote, ni wachache tu. Kwa hiyo mkifanya kama hivyo, mkikaa kama kikundi fulani, baadaye mnatoa mawazo kama hayo, mnajadili na ili sanaa ikue, ni vizuri zaidi kuliko kukaa katika kazi, mkae katika studio tu, kanategemea wageni, wageni wenyewe. Najua maisha sasa hivi kila mmoja pirika nyingi, lakini mkiwa katika internet watu dili sana sasa hivi wanadili katika mambo ya simu za viganjani na mambo ya mengine, ushafahamu, ili kuona taarifa duniani zaidi. Sasa ni vizuri zaidi ambayo hivyo ni mkiweka vitu kama hivyo inakuwa ni vizuri zaidi yeah. Na vile vile ni katika kuikuza sanaa ya Zanzibar ijulikane, na lazima muisambaze hapo hapo Zanzibar kwanza, kuisambaza katika maskuli. Mnachagua labda skuli fulani au skuli fulani, baada ya siku fulani, kama Jumamosi hii au wiki hiyo, mwezi huu, mwezi huu ujao, kila skuli mnaenda za ng'ambo kufundisha watoto vile sanaa, ushafahamu, ili ikue zaidi. Na vile vile najitangaza na mwenyewe msanii unakuwa unajitangaza, unajulikana. Kwanza ujulikane kwenu, alafu nje inakuwa rahisi, kwa sababu ushakufahamika kwenu, hata nje inakuwa ni rahisi zaidi kufahamika. Ushanisoma kitu kama hivyo. Hayo ni mawazo, natumai mtakuwa mmeyakubali, itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu ni sanaa tunapenda ikue, ushafahamu, isigande pale pale. Na ubunifu vile vile ufanyike mwingi. Ushanisoma. Hatuna walimu Zanzibar wa sanaa, mtu mwenyewe anajifunza tu sanaa kupitia akili yake, katika kuona katika mitandao, kutizama wasanii ambao wa nje tofauti, mtu anajifunza tu. Hakuna alienda chuo katika kusoma ambayo akajifundisha sanaa. Kwa lazima tukaze na tuwabunifu na kujua rangi na mwenendo wa rangi na tabia za rangi zile, kwa sababu kila rangi zinaendana na rangi nyenzie. Pia ni muhimu, kwa sababu unaweza ukachora vile vile rangi ukaweka, ikawa mgeni atakayetizama ikahampi furaha, kwa sababu rangi zimekuwa tofauti, lakini ukiangalia uchoraji wa nje zile zile rangi zinaendana. Ushanisoma eh? Yani mfano tu labda unaweza kuchukua labda kijani na nyekundu, hizi zinaendana, labda blue na nyekundu, ushafahamu eh? Ehe, kama yellow, pinki, kimoja zinaendana. Yani kama mfano kama hivyo, yani lazima uzizingatie hizo, uzijue, ushafahamu, kwa sababu kusoma art ni ngumu zaidi, art ngumu zaidi. Kwa hiyo mkifanya kama hivyo itakuwa ni vizuri zaidi, hatua itasogea mbele zaidi. Ya, shukrani.